Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Poa blaza, vipi?
Safi. Kwa majina ni nani?
Naitwa Bakari Idi, shabiki na mwanachama wa Simba Lialia.
Kutokea kipande kipi?
Misheni tawi la Mtongani.
Misheni tawi la Mtongani mpaka Benjamin William Mkapa mapema sana saa 10. Kitu gani kimekuhamasisha kuja kucheki timu yako? Mchezo ni saa 1 jioni, tunaona saa 10 jua kali kabisa ile umefika hapa.
Kitu kilichonihamasisha kuja, mimi naipenda timu yangu ya Simba. Ndio maana nikahamasika mapema, nimekuja kwa ajili ya kuisupport Simba yangu. Naipenda. Umeona?
Sawa sawa. Mchezo wa leo unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani? Namungo ni timu ngumu pia, timu ambayo imejipanga pia na wachezaji wazuri sana. Una uhakika kuondoka na pointi 3 kama shabiki wa Simba leo?
Nakiri kwanza mechi ni ngumu, lakini sisi tutashinda pointi 3 kama kawaida. Tutachukua pointi 3 muhimu kwa sababu wana Mungu watoto zetu hawa, watoto zetu hawa hawajawahi kutufunga, ushindi wao sare tu. Kama tushai kufungwa naomba unikumbushe. Sawa? Hawa huwa tunawafunga ushindi wao sare. Kwa hiyo sisi tutashinda bila tatizo yoyote.
Rekodi hizo huwa zinavunjwa. Tumeona pia umecheza na Azam, ulisema hajawahi kukufunga takriban miaka 9 ilikuwa inaenda, lakini juzi amekuja kuvunja hiyo rekodi ndani ya dimba hili la Benjamin William Mkapa ambalo nyie Simba mnaliamini sana.
Ndiyo, najua rekodi zipo kwa ajili ya kuvunjwa, lakini Azam kipindi nacheza naye alinikuta nilikuwa na majeruhi wengi, afu wachezaji wengi wa muhimu. Sikuwa na viungo wawili wa katikati, sikuwa na beki wa pembeni, nilikuwa na majeruhi kibao. Kwa hiyo Azam waliweza na ukubwa wao, nao ni wakubwa pia wale. Kwa waliweza kutumia ukubwa wao, madhaifu yangu yale, wakawa wametumia, wakawa wameniadhibu goli moja ile, wakawa wamechukua pointi 3. Umeona? Lakini kwa hao Namungo watoto wadogo, sawa? Namungo watoto wadogo na wachezaji wangu nilikuwa nao wengi majeruhi. Yaani mchezaji wa muhimu na anayekosekana nahisi ni mmoja tu, Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, sawa? Lakini kwa wachezaji wengine hao waliopo na imani anaweza kuwaweza Namungo na kuwafunga. Sio chini ya goli 2.
Okay. Umezungumzia mechi na Azam, sio kwamba ulikuwa na mapungufu sana eneo la kati.
Ndio, na beki
Leo unaenda kumkosa Chama ikiwa ni mechi ya 3 kama sikosei, ambapo Chama hayupo.
ndio. Ndio.
Unadhani utaondoka na ushindi wa magoli mengi? Tumeona tangu Chama akiwa anakosekana ushindi unakuwa wa draw na magoli machache. Tumeona dhidi ya Singida Big Stars umeweza kudraw, dhidi ya juzi umecheza na EF umeweza kushinda goli 1. Leo pia una uhakika kushinda goli nyingi?
Ndio, na imani tunaweza tukashinda goli nyingi kwa sababu wachezaji wataangalia mapungufu yaliyotokea mechi yetu na EF. Leo wanaweza katumia zile chances, wanaweza kazitumia zile, sawa. Sisi tuna timu nzuri. Sisi tuna timu nzuri. Timu yetu sio kwamba akikosekana mchezaji mmoja kwamba sisi tuhangaike sijui nini. Sisi tuna timu nzuri na imani tunaweza tukashinda. Wachezaji kama tutakuwa makini kuzitumia nafasi tunaweza tukashinda goli nyingi.
Unampa nafasi nani zaidi leo kuweza kuzama kwenye nyavu pale za Namungo?
Pape Sakho na imani leo tena anaweza karudi kambani na Moses Phiri wanaweza kafunga. Umeona? Na Kibu leo kama akiwa vizuri tena. Kibu mchezaji mzuri. Leo kama akitulia anaweza naye akafunga goli. Yeah.
Hebu tuongee na Sakho hapa akusikie mwenyewe. Mechi ya leo hii unamwambia nini?
Pape Sakho, mechi ya leo naomba utubebe wana Simba uweze kuiamua kama ulivyoamua mechi ya EF. Sawa.
Aweze kuamua kama alivyoamua mechi ya EF.
Mechi ya EF uiamue tutoke na pointi 3 muhimu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.